Pride.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu.
You hear mzungu?
Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, ameharibu ajenda,
Come on. Come on. Come on. Come on.
nitang'ang'ana ng'ang'ana na kama defender. No retreating, no surrender.
Asante sana Miriam, karibu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu kutuletea mkutano kama huu kwetu imekuwa ni neema kubwa. Ni kwamba Mungu anaendelea kutukumbusha kwa ajili ya maisha yetu tulionayo kwa sasa na baadaye katika uzima ule wa milele. Lakini jambo kubwa ninalofahamu mimi kwamba ukiona Mungu ameleta mtu kutoka mbali kuja kwako kukuambia kwa habari ya maisha yako, maana yake ni kwamba Mungu ana haja na wewe.
If you see a person of God has been by God from very it means God has a plan.
Kwa hiyo basi mkutano huu umeletwa mahali hapa kwa wakati maalum kwa sababu tunajua Mungu ana haja na Watanzania.
So this festival has been brought here because God has a plan.
Biblia inasema kila bonde litajazwa na kila mlima utashushwa.
The Bible tells us every mountain shall be removed, every valley shall be filled.
Kwa hiyo tumekuja kujaza mabonde, tumekuja kushusha milima na kusawazisha makorongo.
The Lord is going to fill.
Hicho ndio kilichotuleta na sisi tuko hapa, na mimi kwa binafsi niko hapa kama Rose pamoja na timu nzima ya SOS pamoja na waimbaji wote kwa ajili ya kumwakilisha Kristo kweli kweli.
So me and my team, we are here just to represent Christ.
Hatuna mashaka na Mungu tunayemwabudu, hatuna mashaka na Mungu tunayemtumikia.
We have got no doubt with Christ whom we serve.
Sina mashaka na Yesu niliyemwamini, sina mashaka na imani yangu katika neema ya msalaba.
I don't have any. My faith is not shaken because I know only one power, the power.
Naijua nguvu moja itendayo kazi ni nguvu ya msalaba katika Roho Mtakatifu. Hivyo basi Biblia inasema mwenye masikio na asikie.
Huyu ni Miriam Lukindo Mauki, anayo ya kutuambia ni nini Watanzania watarajie katika wiki hii kuanzia kesho katika viwanja vya Tanganyika Packers. Karibu sana Miriam.
Asante sana. Kama ambavyo wenzangu ameshaongea, Rose Muhando ameongea. Jamani, huu ni mlipuko wa furaha. Kwa hiyo kama una stress zinaondoka.
This is the explosion.
Yaani ni mlipuko wa furaha, na kama ambavyo tulishasema tulianza Mbagala, lakini sasa hivi tuko hapa.
Surely.
Mimi ninaamini kwamba viko vitu vingi sana vitabadilika.
We started in Mbagala, but right now we are here.
Yaani ni mahali pa kucheza, ni mahali pa kufurahi.
This is what I believe. Many things are going to be changed during this week.
Kuna lugha ambayo Rose huwa ni anaongea, anasema kwamba hatutaangalia makeup imekaaje, hatutaangalia wigi linapinda upande gani, wigi halitakaa, makeup haitakaa katika hizi siku zote tano, kuanzia kesho Jumatano mpaka Jumapili.
It's a place whereby you need to come free. Just come free, come dance, come rejoice in the Lord. But also do not come respecting your makeups. Make sure the makeup is proper nicely.
Mimi naamini kama hata ndoa yako ilikuwa kama inayumba fulani hivi, yani hii wiki hatutamhitaji fulani, tunamhitaji Yesu peke yake, atakuweko hapa na wote tutakuwa na furaha ya kutosha, na tukirudi majumbani mwetu malavidavi yanaendelea kama kawaida.
If your marriage was in problem this week, we don't need anybody. We need Jesus Christ to resettle your marriages. We will all be happy because, come on.
Kwa hiyo usikose.
Amen.
Yeah.
Kakipande kamoja tu
Kapia.
kale ka kwanza ka wimbo wako mzuri ule.
Hakuna wa kubadili hizi statement, Bwana amesha kubali. Hakuna wa kubadili hizi statement, hakuna wa kubadili.
Come on. Is his statement.
Hakuna atakayebadili yani.
Mara ya mwisho.
Hakuna wa kubadili hizi statement, amesha sema ndio. Hakuna wa kubadili hizi statement.
Come on.
Usikose.
Asante sana. Asante sana.
Come on, Junior.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wame Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.